Lazaro akufe? Tuhakikishe Yesu hayuko. Tufanye nini ndio Lazaro akufe? Tuhakikishe Yesu hayuko. Tufanye nini ndio watu wasiokoke? Tuhakikishe Yesu hayuko. Tuhakikishe Apostle Damasco hahubiri. Tuhakikishe hii maombi haiendelei. Tuhakikishe hata wewe wakati unataka kuomba usingizi inakujaga. Saa ile unasema uombe ndio ulale, usingizi inafanya nini? Inakuja. Ukitoa mawazo kwa maombi, usingizi inaenda, unaanza kuwatch mpira ama una watch news. Kweli uongo jamani? Ukisema unasoma Bible unachoka, unaanza kulala ukisoma Bible. Lakini ukisema uanze kuingia kwa WhatsApp kuangalia movies, kuangalia funny videos, utawatch mpaka saa 7 usiku. Ukisema utawatch Man U ama gani Arsenal, utawatch mpaka saa 11 asubuhi. Lakini ukiambiwa enda kesha uombe, unafika unaanza kulala. Maana shetani hataki Yesu awepo. Anajua Yesu akiwepo, Yesu akiwepo, Yesu akiwepo. Sema Yesu, tunakualika Kisii. Inua hiyo mikono juu. Sema Yesu, Yesu, karibu Kisii, karibu Kisii. Sema Yesu, karibu Kisii, karibu Kisii, karibu Kisii. Nadhani mumeona hata gari imepita hapa na mapolisi. Mumeona? Maana nina watu wangu pia huko ndani. Hata nikiwa hapa simu imepigwa, tumeambiwa tunakuja. Umeona nimeanza kuhubiri vile nimeanza kuhubiri. Unanielewa? Maana hata mimi nina watu wangu huko ndani. Wameniambia pastor, tunakuja lakini usiseme nimekuambia. Maana Yesu akiwa Yesu, ulipo Bwana yote yanawezekana. Ulipo Bwana, ulipo Bwana,
Ulipo Bwana yote yanawezekana. Ulipo Bwana
sema yote, yote yanawezekana,
yanawezekana.
Sema
yanawezekana. Ulipo Bwana
yanawezekana,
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 yanawezekana. Ulipo Bwana yanawezekana.
Yesu ungelikuwa hapa, lakini tena Martha akaelewa hukukuwa lakini uko. Hukukuwa lakini uko. Hukukuwa lakini uko. Hukukuwa lakini uko. Kwa hivyo Yohana 11 mstari wa 22, Martha anasemaje? Hata sasa. Mtu sema hata sasa. Sema hata sasa. Hata sasa. Unaweza kuwa ulikuwa umechelewa kukaribisha Yesu kwa hiyo boma, kwa hiyo jamii, kwa hiyo familia, lakini sikia, hata sasa haujachelewa. Hiyo hali inaweza badilika. Hata sasa Yesu akiingia, hiyo jamii inaweza badilika. Hata sasa, hata sasa, bora Yesu yupo, bora Yesu aingie, bora Yesu yupo. Hata sasa, hata sasa, hata sasa. Wakamwambia Jesus, even now, even now, hata sasa tunaamini, maana uko, maana uko. Yesu akauliza, mumemzika wapi? Wakamwambia njoo, njoo. Akawaambia ondoeni jiwe. Wakabingirisha jiwe. Watu wakawa wanafunika mapua, maana wanajua Lazaro ananuka, wanajua hii familia haina harufu nzuri. Kimasomo hawana harufu, hakuna mtu amesoma. Kimali hawana harufu, hakuna mtu amesoma, hakuna mtu ameendelea, hakuna mtu ameendelea.
Hakuna harufu nzuri. Wengine ukiwaangalia wako na harufu nzuri, wengine ukiwaangalia wako na harufu nzuri, wako na manukato mazuri, lakini wewe una harufu. Harufu iliyoko ni ya magonjwa, harufu iliyoko ni ya maradhi, harufu iliyoko ni ya umasikini, harufu iliyoko ni ya shida, harufu iliyoko ni ya vita. Yaani mtu unasema, Yesu, ni lini na mimi maisha yangu itanukia vizuri? Ni lini na mimi mtu atatokelezea kwa jamii yetu tuseme ameenda university? Ni lini na sisi kwetu mtu atajenga kanyumba permanent? Ni lini kwetu? Ni lini kwetu angalau mtu atainuliwa? Harufu iliyoko ni mbaya, harufu iliyoko ni mbaya, lakini Yesu akiwa hata sasa, hata sasa, hata sasa, hata sasa, hata sasa, it is never too late for Jesus. It is never too late for Jesus. Yesu walipotoa jiwe akamwita akasema, Lazaro injuo, Lazaro kuja, Lazaro kuja, nimekuja. Wakati sikukuwa mambo yalikuwa mabaya, wakati sikukuwa kifo kilitawala, wakati sikukuwa mauti imetawala, lakini nimekuja, ninang'oa mauti. Lazaro pokea uzima. Nimekuja, nang'oa magonjwa. Lazaro pona. Asubuhi ya leo Yesu amekuja, Yesu amekuja, amekuja mzee, Yesu amekuja mama, kijana, Yesu amekuja. Na akija mambo hayabaki vile yalivyokuwa, lazima kuwepo na mabadiliko. Sema amina. Yesu alipokuja katika kidimbwi cha maji, Yohana sura ya 5, alipata huyu bwana amekuwa mgonjwa for 38 years, amejaribu anashindwa, anasema kila ninapoingia napata mwingine ameingia, lakini Yesu amekuja sasa. Yesu akamwambia, beba godoro lako nenda, nimekuja ili utoke hapa, nimekuja ili upone, nimekuja ili usaidike. Kitabu cha Marko sura ya 10 kuanzia 46, Yesu akawa anapita. Kulikuwa na jamaa kipofu anaitwa Bartimayo, alisikia kelele na sauti, akauliza nini kinaendelea? Akaambiwa ni Yesu amekuja, ni Yesu amekuja, ni Yesu amekuja, ni Yesu. Bartimayo akaanza kuitana, akasema Yesu, Yesu, Omonguru, Omonene, Jehova Nyasaye. Alimuita akamwambia, ni rehemu, ni rehemu Yesu, huwezi na maisha yangu ibaki vile vile. Yesu huwezi kuja na nibaki kipofu. Yesu huwezi kuja na nibaki na laana. Akamwambia Yesu. Yesu akasema muiteni, muiteni. Ila Bible inasema kabla Yesu aseme muite, kuna watu walifanya nini? Walimunyamazisha, walimunyamazisha. Kwa hivyo kinachoona si haijaanza leo. Watajaribu kunyamazisha na kuzuia mtu yeyote anayeliitia jina la Yesu, maana hili jina ni ngome imara, wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Hili jina ni ngome imara. Yesu akamwambia muite, na akamuuliza mnataka nini? Akasema, Raboni, that I may see, that I may receive my sight, nipate kuona. Yesu akamwambia ona, pokea muujiza wako. Hata wewe asubuhi ya leo tunakutangazia kama manabii na watumishi wa Bwana katika mji huu, tunakutangazia pokea kuona, pokea uponyaji, pokea ukombozi, pokea uzima popote pale ulipo. Tumeleta Yesu, hatujaleta uchawi hapa, hatujakuja kuchukua pesa yako. Sio hiyo imetuleta hapa. Yesu ametubariki, Yesu ametusaidia, ametubariki, ametusaidia.
Kama ni masomo ametupatia, kama ni familia mzuri kwa neema ya Bwana tumepewa, kama ni mali kwa jina la Yesu. Sijauzia watu mafuta, sijauzia watu chumvi, mimi siuzi nyota. Lakini kwa neema ya Bwana nimejenga kwa mji wa Kisii. Kwa neema ya Bwana tunaendesha mashini mzito kama hii. Kwa sababu gani? Yesu, Yesu, na huyo Yesu tumemuleta, tumemuleta. Pokea uponyaji wako, pokea uzima wako, pokea ukombozi wako. Inua mikono hiyo juu, pokea, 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 pokea. Yesu aingie ndani, atawale kwa hiyo boma, atawale kwa hiyo familia, atawale kwa hiyo jamii. Yesu atawale katika jina la Yesu Kristo. Tunakubariki na tunakunenea rehema, neema, uzima, baraka na ushindi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Inua mikono hiyo juu, sema amina. Ukishangilia Bwana wa mabwana, shangilia Bwana. Sema Baba Mungu, nakupokea. Baba Mungu, nakupokea katika maisha yangu, nakupokea jamii yangu, nakukaribisha kwa biashara yangu, nakukaribisha kwa kazi yangu. Na kuanzia sasa kila utawala wa giza umebomoka, umeharibika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Yesu, Yesu, tawala Kisii, tawala Kisii, tawala Kisii, tawala Kisii. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Sema amina. Mpe Yesu makofi mazuri. Tuko na dakika 10. Ninapofanya matangazo haya, patianeni wimbo yenu hapa wapendwa. Tuna watumishi wa Mungu, nataka watubariki. Patiana wimbo yenu hapa ninapofanya matangazo haya kwa haraka. Nimesema one, tunaelewa kuna vita mahali Yesu yupo. Maana shetani hawezi taka Yesu afanye nini? Aingie. Maana anajua Yesu akiingia kuna mambo yake hayataendelea. Lakini Kisii tunawapatia Yesu kwa lazima. Tunawasukumia. Hata utapike, ni kama mgonjwa akitapika dawa hawamupatia kumeza, wanamuwekea kwa mishipa. Huyu Yesu ukikataa kumeza na maji tunakuwekea kwa mishipa. Ukikataa kuja kanisani utatukuta hapa. Ukitutoa hapo utatukuta kwenye mitandao. Mitandao hatutawaachia lesbians na gays. Tutaingia kila mahali, tutakushibisha Yesu, tutakujaza Yesu. Maana akiwa Yesu, mko tayari? Akiwa Yesu, kujeni huku. Akiwa Yesu, sema akiwa Yesu, akiwa Yesu, shetani hana nguvu. Hivi mnanielewa? Na hata baada hii najua napigiwa simu na nitaenda huko. Jana nimeenda, nimekaa na watu tumeongea, hata saa hizi hata najua simu yangu imepigwa kweli kweli. I will go there. Tupelekane tutakavyopelekana. Kama mbaya mbaya. Tunaelewana? Na hata leo sitaki mtoe sadaka, tujakujia pesa yenu. Enda kula kitunguru. Enda ulielea mandasi. Ngakanga mandasi akanga. Enda ulia mandasi de chibesa chichiao. Ntori ga gase ngenjo chibesa chiao. Iga twachire iga koimokio monene. Tumekuja hapa kuinua Yesu. Hatujakuja hapa hata kuinua SDA ama Catholic. Mumesikia nikisema SDA ni mbaya? Kuna watu ndani ya SDA wanapenda Yesu. Na Yesu akikuja atawachukua. Kuna watu ndani ya Catholic wanapenda Yesu. Na Yesu akija atawachukua. Na kwa hiyo SDA na hiyo Catholic kuna watu pia huko mikora na majambazi. Na hata kwa hii kanisa ya kiroho, kwa hii kanisa kwanza huku ndo kuna mikora mingi. Hii ya kiroho hii ya kiroho ndio mbaya, ndio noma. Hapa tutakuzia chumvi, tukuzie kiberiti, tukuzie nyota, tukuzie mchanga, tukuzie kokoto. Hii ya kiroho ni noma sana. Ukiwa kwa kanisa ya kiroho lazima uwe soba.
Ya Catholic ni wazuri, father kile father anasema tunafanya, tunasikia. Lakini hapa tutakuletea maji ya Misri. Tutaenda tutachota maji Getacho. Nikwambie hii nimetoa Israel na nimetoa hapa Getacho. Nipungie mkono. Lakini watu wanapenda hiyo. Hata hapa nianza kuambia watu nina maji kutoka Israel, watu watajaa hapa. Watake maji kutoka Israel na nimetoa kwa hapa Getacho, hapa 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 hapa. Sasa mimi naamini kwa kila mahali kuna watu Mungu amepanda, wanamuogopa, wanamtambua na wanamuheshimu Mungu. Kwa hivyo sijakuja nikwambie SDA yako ni mbaya. Kama unamuona Yesu huko, kaa huko. Sijakuja nikwambie Katoliki yako ni mbaya. Kama unamuona Yesu huko, kaa huko. Na kama unaona acha niende hivi, bora usiende kwa waganga. Bora usiende kwa wachawi. Je, mko tayari? Mko tayari tubarikiwe na hawa wapendwa? Mko tayari tubarikiwe? Wacha tubarikiwe kesi baada. Last year nimeletewa invoice kanisani, nikaambiwa nafaa kulipa county 1.5 million. Nikauliza ya nini? Ya sauti. Sasa hii maneno mimi nimezoea. Nimezoea. Kwa hivyo mali injili inaishia mimi nitaambia Yesu, Yesu, nimefanya yangu, nimemaliza. Tubarikiwe.
Sisi taifa teule la Bwana, watu wa mfalme wa mbinguni, uweza, mamlaka na nguvu, yote vi ndani mwetu.
Shangwe na vigelegele tena tunapoenda kumaliza. Inua mikono juu, shangilia Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili umetubariki. Nabariki wamama hawa, nabariki wazee hawa, nabariki watoto na vijana, wafanya biashara wa hapa wote. Yesu wabariki. Bariki Kisii, bariki Kenya, bariki Afrika. Bwana, linda na uhifadhi maisha kila mmoja wetu. Asante kwa kuwa umetusikia. Mchana uwe ni wa baraka, mchana uwe ni wa amani, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, sema amina. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Tunaitwa Pentecostal Church of God Calvary Covenant Center. Majina yangu naitwa Mtume Apostle Dr. Damasco Mwangi. Kanisa letu tuko hapa ng'ambo, tumekaa hapa town kwa muda mrefu, hapa Nyatero Plaza, tuko hapa ng'ambo Nyankongo, opposite la Zion Hotel. Utaona jengo linaendelea kujengwa. Tuko hapo kila siku ya Jumanne kama jana na Jumatano leo mchana lunch hour na ibada za jioni, na kila Jumapili tuko hapo hapo. Vile vile hapa ng'ambo stadium, hapo nyuma ya Gusii Stadium Egetacho, kuna njia inapita hapo kwa ukuta wa stadium, kuna kabriji utavuka tu, hata ukiwa hapo tu utaona kanisa iko kwa uwanja hapo, inaendelea kujengwa, ni ya mabati, tunaendelea kuijenga. Basi tuko hapo hapo, inaitwa Mercy Chapel Pentecostal Church of God. Tuko hapo kila Alhamisi na kila Ijumaa na kila Jumapili. Hapa sisi huwa hapa siku 5 tu kwa mwezi, siku 5, Monday to Friday, siku 5 kwa mwezi mzima, na tunakuwa hapa wiki inayotangulia Jumapili ya kwanza ya kila mwezi ama wiki ya kwanza ya kila mwezi tuko hapa. Kwa hivyo kama Mungu akipenda tukue hapa next month tutakuwepo. Na mimi nimeamua sitaki pressure. Tunaelewana. Hata kama leo ndo tunamaliza, mimi hakuna, I'm losing nothing. I've already taken over in this city. I am a general in this city. I am a commander in this city. Sauti yangu haitawahi zimwa tauni hii. Ukiizima utasikia chini ya kitanda. Ukiingia kwa gari yako utaisikia. Kwa pikipiki, ukienda kwa mchawi utaipata huko unaisikia. Hii sauti huwezi izima. Kwa hivyo sitaki pressure. Miaka nimefika ni ya kuishi na amani. Haleluya. Sitaki pressure, nataka amani na furaha. Bwana atukuzwe sana. Si Mungu awabariki. Yesu awatende mema. Acha niende nijibu masimu na manini, niende huko nisikie. Tuko sawa. Tuko sawa. Ama namna gani? Hawa waimbaji watatubariki kesho. Huyu alikuwa tubariki, huyu tulikuwa tumemwalika tubariki, huyu tulikuwa tumemwalika tubariki. Lakini niliandikia mkubwa fulani message. Nikamwambia number 1 nitamaliza saa 2 kamili. Sawa sawa. Number 2 nikamwambia tutapunguza sauti. Tumepunguza speaker zetu karibu zote. Tumeweka ile sauti kidogo. Tunaelewana. Wakitaka mambo mengine tutapelekana tu. Kama noma noma. Kama mbaya, si Yesu awabariki. Si muende makazini, si muende kwa biashara zenu. Na leo usihangaike, na kwenda mbele usihangaike, uone Yesu akikusaidia. Mwenye anataka namba yangu ya simu 0720 969497 0720. Damasco Mwangi, kando na kuwa mhubiri ama professional counselor, pia anaweza kusaidia mambo mengine, na tunasaidiana, tunafanya kazi hata hapa KTRH, tunasaidia watu wa Mungu. Yesu awabariki sana na awalinde. 0720, naona mtu alikuwa anaandika 969497 0720 969497. God bless you.